Kwa hii miaka 4 ambayo Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli amekuwa madarakani, tumeona mabadiliko makubwa. La kwanza kabisa, tumeona maboresho makubwa sana katika utendaji na uwajibikaji. Kwa upande wa TRA naweza kusema kumekuwa na ongezeko kubwa sana la usimamizi wa vyanzo vyote vya mapato ambavyo kwa namna moja au nyingine huko nyuma labda walikuwa havikusimamiwa vizuri. Lakini pia imeongeza ukaribu kati ya TRA na walipa kodi kwa maana ya kuwahudumia, kwa kuwa na utaratibu ambao wanatuwezesha kutambua zile changamoto wanazozipitia wafanyabiashara kwa kuzijua kwa karibu, kuzungumza nao na kuzitatua, kitu ambacho huko nyuma labda alikuwa akifanyika kwa sana. Lakini pia kuna mambo ambayo yamejitokeza ambayo ni mazuri zaidi. Kwa mfano, siku za nyuma swali kubwa ambalo wafanyabiashara au wananchi walikuwa wanauliza ni kwamba kwa nini nilipe kodi? Na walikuwa wanauliza swali hili kwa sababu wakiona kwamba wakilipa kodi yao alafu kesho na kesho kutwa wanaona kuna matumizi mabaya ya fedha hizi, walikuwa wanavunjika moyo. Lakini tangu awamu ya tano iingie, watu wamekuwa wakiona kwa vitendo wapi pesa yao inatumika. Kuna vituo vya afya vinavyojengwa nchi nzima zaidi ya 200, hospitali za wilaya karibu 67, kuna hospitali za rufaa zinajengwa, shule kongwe zimekarabatiwa, kuna shule mpya zinazojengwa. Tumeona elimu ya msingi watu wanasoma bure na watoto wanahudumiwa kila kitu. Tumeona ufufuaji wa shirika la ndege, tumeona miundo mbinu ya barabara inajengwa. Kwa vitu vyote hivi wananchi wakiviona vinawatia moyo na vinafanya wajitokeze kuendelea kulipa, kwa sababu wanajua pesa yao inaenda kutumika kuhudumia wananchi. Na ushahidi wanaoona, miradi ya maji mbalimbali inaonekana, na wale wanaofanya ubadhirifu wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo watu wanapata imani kwamba wakilipa kodi hakika inaenda kutumika vizuri kuleta maendeleo kwa wananchi na hatimaye maendeleo ya nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo hili jambo limekuwa ni kitu cha kipekee. Lakini kwa upande wa taasisi zingine ambazo tunafanya nazo kazi kwa karibu, pia kumekuwepo na mwamko wa kupeana taarifa kwa karibu, kusaidiana na kupeana maarifa hapa na pale kila wakati, kwamba wapi tunaweza kupata vyanzo vipya vya kodi, wapi ambako tunaweza tukaboresha. Na tumekuwa na mikutano na wadau mbalimbali, kwa mfano wizara mbalimbali, taasisi mbalimbali tunazoshirikiana nazo, za ndani na za nje, na tunapeana taarifa mara kwa mara kuona kwamba tunaongeza wigo wa kulipa kodi, penye kikwazo tunajikwamua. Na tumeona hili limeenda mpaka ngazi za kuanzia ngazi za viongozi wakuu wa serikali, rais mwenyewe, waziri mkuu, makamu wa rais, imeenda ngazi ya mawaziri, ngazi ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kiasi kwamba katika ngazi ya mkoa na wilaya mameneja wetu katika ngazi hizo wanakuwa na vikao vya mara kwa mara na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, kwa sababu ajenda kuu ya kila mkoa na kila wilaya ni jinsi gani wanasaidia kukusanya mapato. Sasa kwa kuwa wanasaidia kukusanya mapato, wanafanya kazi kwa karibu sana na mameneja wetu wa mikoa, mameneja wetu wa wilaya, kuwa na vikao vya mara kwa mara kuangalia wapi tunafanikiwa, wapi tunakwama, ili wasaidiwe tuweze kukwamua maeneo ambayo yana changamoto, tuweze kukusanya mapato ya kutosha. Na pale ambapo inatokea changamoto, basi mameneja wetu wakiwajulisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wanapata ufumbuzi wa haraka. Pale penye mianya pia wanasaidia kupambana nayo. Kwa mfano maeneo ambayo kuna mipaka, kumekuwa vitendo vya magendo kwenye ukanda wa bahari au kwenye maziwa kule kuna vitendo vya magendo. Wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama ni wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hakika wamekuwa mstari wa mbele kusaidia kuziba hiyo mianya ili mikoa yao au wilaya zao ziweze kupata makusanyo ya kutosha. Jambo hili hakika linatufariji na linafanya kuonyesha kwamba awamu ya tano hakika imesimama vizuri, imejidhatiti kukusanya mapato. Lakini sio hilo tu. Zipo kero za muda mrefu za wafanyabiashara, kero za rushwa, Uadilifu kwa ujumla wa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania zimekuwa zikiibuliwa na zimefanyiwa kazi, na hakika inaweka taswira nzuri zaidi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania mbele ya jamii. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi na limekuwa na msukumo mkubwa sana, na sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa sana miongoni mwa watumishi kwa ujumla, na inatupeleka katika hatua nzuri zaidi, kuwa karibu zaidi na walipa kodi, kuwa marafiki na walipa kodi, kuondoa ule mivutano iliyokuwepo ya funga funga maduka. Kwa sasa hivi tunatambua kwamba lazima tuzungumze na walipa kodi. Mazungumzo yatangulie, tuzungumze, tuone anapata changamoto gani, tuweke utaratibu mzuri wa kulipa kodi huku akiendelea kufanya biashara ili aendelee kuzalisha kodi na huku naye anapata kipato cha kumsaidia yeye na familia yake. Kwa hiyo ndio tumefanya. Hii imetuongeza kuwa karibu na walipa kodi. Na bahati nzuri zaidi tumeenda hatua zaidi kwa kuweka siku ya kila Alhamisi mameneja wetu wanazungumza na walipa kodi ili kutambua wanapitia changamoto zipi, na kama wanapitia changamoto tunazitatuaje, waendelee kufanya biashara na huku wanaweza kulipa kodi zao kidogo kidogo ili wapate na sisi tupate, lakini hatimaye lengo ni kujenga nchi yetu.